Kila mmoja ana nafasi na ana uwezo wa kueleza kero zake pale ambapo anahisi kuna umuhimu wa kusikilizwa. Na huenda pia hizi ni kutokana na namna ambavyo watu hujisikia, maumivu wanayoyapitia, lakini pia ukweli juu ya kile kinachoendelea katika maisha yao moja kwa moja. Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia mwanadada Zuchu hapendezwi navyo, tunafahamu kabisa kwamba kinachoendelea nchini Tanzania sasa hizi si rafiki sana kwa watu ambao wanategemea zaidi nishati ya umeme, kwa maana ya mgao wa umeme unavyoendelea unawaumiza watu wengi sana. Sasa leo nimekumbuka ujumbe ambao Zuchu aliuandika siku moja iliyopita. Alisema kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika ujumbe mfupi tu kwamba binafsi yeye anaumizwa zaidi na kile ambacho kinatokana na yale wanaoyafanya TANESCO. Kwanza aliwatagi wenyewe TANESCO official page na akasema, mna TANESCO mnaturudisha nyuma mno, toeni tamko, huu mgao utaisha lini? Inakwaza hata kukaa tu nyumbani bila ya umeme, sio siku moja, kila siku mnatutia hasara sana. Kuna ambao hatukuona haja ya kuwa na jenereta nyumbani, ila kwa hali ilivyo sasa mnaenda kufanya tutoke nje ya mahesabu yetu na kununua. Hii hali inayoendelea sio nzuri kabisa kibiashara, hata kitaifa. Huyo ni mwanadada Zuchu. Vipi wewe TANESCO huko kwako wanakukera kiasi gani? Wanakuumiza kiasi gani? Na ni jambo gani hasa ambalo kwa namna moja ama nyingine linakufanya usiku wako unakuwa mgumu ama siku yako inakuwa ngumu vile vile? Yawezekana mambo mengi yanaharibika kutokana na hiki kitu, lakini ni mgao ambao walishautangaza kwamba unaweza ukawa na mwisho kutokana na kile wao wanachosema ni marekebisho madogo madogo ambayo yanaweza katuhakikishia uhakika na usalama zaidi wa umeme nchini Tanzania. Nini maoni yako? Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe Hatua TV with you everywhere.